Biblia inatuambia katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 18, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hivyo Mungu akamuumba Adamu na katika Adamu Hawa, ili waweze kuanzisha familia kwa lengo la kuendeleza uumbaji wake Mwenyezi Mungu. Sikia hiyo.
Ndoa ni mpango kamili wa Mungu aliyopanga duniani kuendeleza kazi yake. Ndoa ni mpango kamili wa Mungu aliyouweka duniani kuendeleza kazi yake kwa njia ya mwanadamu aliyemuumba kwa sura yake duniani.
Ndugu zangu, ndoa ni wito wa kimungu, wala sio fasheni wala mbwembwe za harusi tu. Lijue hilo.
Ndoa ni makubaliano ya wawili waliopendana, walioamua kuishi pamoja katika kusudi la Mungu, kuitenda kazi ya Mungu
tena bila shuruti.
Ni hiari yao, wakiongozwa na upendo, wakiongozwa na Mungu mwenyewe, wakitunzana.
Kwa upendo wake Mungu Baba,
kwa upendo wa Mungu wawili hawa wameoana.
Kwa upendo wake Baba,
Kwa upendo wa Mungu wawili hawa watunzane.
Kwa upendo wake wawili hawa
Kwa upendo wa wawili hawa wameoana.
Kwa upendo wake Mungu Baba,
Kwa upendo wa wawili hawa
watunzane milele.
Kwa upendo wa Mungu wawili hawa wameoana.
Wameoana pamoja,
Wawili hawa
watunzane milele.
Kuna watu wanawatazama wakiwaona mnatembea kama kumbi kumbi.
Siwape fursa,
sionyeshe udhaifu mbele yao, watawamaliza.
Ni hatari sana kwa usalama wa ndoa watu hao.
Mke tuza heshima ya mume wako, mume tuza heshima ya mke wako, umupende. Ulinzi wa ndoa haupo katika mizizi Tena ulinzi wa ndoa haupo katika ubabe wa wanaume.
Wata.
Ulinzi wa ndoa ni kupenda nao. Ulinzi wa ndoa ni kuombeana. Ulinzi wa ndoa kweli ni kuchukuliana kwa upendo. Oh, ilindeni.
Jamani, ndoa ilindwe na tena iheshimiwe. Ndoa ni kusudi la Mungu na iheshimike. Ndoa, ndoa. Jamani,
Ujue nakupenda, ujue nakupendaga, ujue nakupenda.